Mpenzi wangu.
Naam baby.
Kwani umekosa sehemu ya kukutania mpaka tukutanie sehemu hii?
Ah, no mpenzi, nimeona tusiende sehemu ambazo tutatumia gharama nyingi. Nimeona tukutane hapa afu then tunaenda nyumbani, unasemaje?
Mbona unielewi sasa?
Nikuelewe nini?
Sasa jamani.
Hauelewi nini? Hauelewi nini? Kipi ambacho hujui?
Feti.
Ah, kipi hapo ambacho ukijui?
Aya, mimi natoa huduma zote, ina maana
Huduma gani? Huduma gani unazitoa wewe? Huduma gani?
Ina maana sina huduma ambazo natoa.
Huduma gani? Sema huduma gani unazitoa wewe?
Basi naomba simu yangu.
Simu gani? Simu gani?
Nipe simu.
Hii simu sio ya kwako hii.
Basi nipe simu yangu.
Sio ya kwako na usinizoee. Wewe niache.
Au hutaki?
Twende.
Samahani kaka, naomba nikuulize kitu.
Ndio, bila samani.
Kaka, hivi kwa nini wanawake wengi wanaukimbia upendo wa kweli na wanaikimbilia zinaa kwa ajili ya pesa?
Unamaanisha nini?
Maanisha nini? Utanielewa tu endapo sasa mke wako wewe atafanya kama anavyofanya huyu hapa.
Wewe, Wewe, njoo wewe.
Simuelewi.
Baby. Huyu mtu mimi sijamuelewa alichokiongea.
Ni mwenyewe lakini baby, kama nabii fulani hivi.
Sema nimeelewa alichokizungumza, nimemuelewa, nimemsikiliza vizuri.
Ila achana naye bwana.
Yaani unajua tunachokifanya sio kizuri. Hivi je, mke wangu leo yeye anatokea anafanya kama tunafanya mimi na yeye kweli?
Baby, usimsikilize yule.
Ah, bana.
Achana naye.